Sasa kuna jambo ambalo lilikuja kujulikana baadaye, lilikuwa la ajabu na la hatari ambalo hakuna ambaye alitegemea kama kitu cha namna hiyo chaweza kufanyika. Miezi kadhaa baada ya Wagner kuingia ndani ya Afrika ya Kati, kuna tukio muhimu sana lilitokea. Kuna siku katika eneo linaitwa Kaga Bandoro ambalo ni ngome ya waasi wa Seleka. Wananchi walizuia ndege binafsi ya kifahari ambayo ilikuwa inajaribu kuruka. Yani kwamba kulikuwa na uwanja wa ndege wa kawaida tu wa vumbi. Inasadikiwa kwamba mida ya usiku ndipo hii ndege ilitua. Mpaka kufika asubuhi habari ilikuwa tayari imeenea eneo lote la Kaga Bandoro kuhusu uwepo ndege hiyo ya kifahari. Kutokana na hali tete ya kiusalama ambayo wananchi wamekuwa wakiishi nayo, wakashikwa na wasiwasi na hivyo kutaka kutafuta majibu ndege hiyo ilikuwa ya nani na inafanya nini kwenye eneo lao. Kwa hiyo wananchi wakaandamana na kuzuia runway ndege isiweze kuruka. Baada ya kuizuia ndege kuruka kwa masaa kadhaa, baadaye viongozi wa waasi wa Seleka wakaagiza ujumbe wa kuongea na wananchi hao na kuwataka watawanyike na kuiacha hiyo ndege iruke sababu ilikuwa ni ndege ya watu marafiki. Wananchi wakatii maagizo hayo na ndege karuka. Baadaye ilikuja kufahamika kwamba ile private jet ilikuwa imembeba mtu anaitwa Kanali Konstantin Pikalov. Huyu Pikalov ni msaidizi wa Dimitri Utkin, yule ambaye alitoa wazo la kuanzisha Wagner pale mwanzoni. Hii ilikuwa ni ajabu mno kwa kiongozi wa juu namna hiyo wa Wagner Group kufika kwenye ngome ya waasi, hasa ukizingatia kwamba makomando wa Wagner walikuwa upande wa vikosi vya serikali na walikuwa wanamlinda rais. Ifahamike kwamba pale nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, hili eneo la Kaga Bandoro ndilo eneo ambalo migodi mingi ya almasi ya nchi hiyo inapatikana. Na baadaye ilikuja kufahamika kwamba Kanali Pikalov alifika hapa Kaga Bandoro kuzungumza na viongozi wa waasi wa Seleka kwa madhumuni ya malengo ya biashara ya madini. Sasa utajiuliza, inakuwaje Wagner Group ambao wako upande wa serikali na wana jukumu la kumlinda rais wa nchi wazungumze biashara na waasi? Ndiyo maana nikasema kuna jambo la hatari sana lilikuwa linafanywa na Wagner Group. Wagner Group walikuwa wamefanya makubaliano ya ajabu sana na Rais Faustin. Wagner walikuwa kwanza ndio wanunuzi pekee ambao serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati walikuwa wamewapa kibali cha kununua almasi na dhahabu katika migodi iliyo maeneo yaliyo chini ya himaya ya serikali. Namna ile ile kama ambavyo walifanya Sudan. Mbaya zaidi, kutokana na Wagner Group, kwa sasa wao ndio wanamweka madarakani Rais Faustin Archange. Hivyo almasi na dhahabu walikuwa wanainunua kwa bei karibia na bure. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ndilo la ajabu zaidi. Wagner walikuwa wamekubaliana na Rais Faustin kwamba watanunua pia dhahabu na almas kutoka kwenye migodi iliyo chini ya himaya za waasi. Yaani yale maeneo yaliyo chini ya waasi yalikuwa pia na makampuni ambayo yamewekeza kwenye machimbo ya dhahabu na almas. Kwa hivyo Wagner wakawa wanafanya biashara ya kuuzia na almas na makampuni hayo. Na ajabu kabisa, Rais Faustin Archange alikuwa amekubaliana na hilo. Kwa hiyo Wagner walikuwa wanapiga mguu wa kushoto na mguu wa kulia vile vile. Wanafanya biashara na Rais Faustin na pia wanafanya biashara na waasi wa Seleka kupitia makampuni yao vivuli. Biashara hii yote ya madini kati ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na Wagner Group ilikuwa inafanyika kupitia mwamvuli wa kampuni inayoitwa M Finance Services LLC. Habari hii ilienea haraka sana kupitia vyombo vya habari vya Afrika ya Kati na ikaamsha hasira za wapiganaji ambao hawakuwa chini ya mwamvuli wa Seleka, hasa vikundi vya upande wa Anti-Balaka. Kitendo cha rais kuingiza jeshi binafsi nchini kwao na sasa hivi sio tu kwamba walikuwa wanamlinda rais bali pia walikuwa wanajimilikisha nyenzo za uchumi wa nchi. Kwa kushirikiana na maadui zao kiliwapa leverage waasi kufanya propaganda ya kuwaunganisha.
Vitendo hivi vilichangia sana kuwaunganisha wapiganaji ambao hawakuwa chini ya mwamvuli wa Seleka na kuanza kuichachafya serikali. Jamhuri ya Afrika ya Kati ilipokuwa inaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 mwaka 2021, vikundi hivi vikajiapiza kumuondoa serikalini Rais Faustin Archange, ambaye walikuwa na mtuhumu kwamba ameuza nchi kwa Warusi. Waasi hawa walipambana vikali dhidi ya majeshi ya serikali na makomando wa Wagner. Waasi hawa waliazimia kupambana ili kuhakikisha kwamba uchaguzi ulikuwa haufanyiki nchini humo ili kuepuka Rais Faustin kupata muhula mwingine wa kuitawala nchi. Na kama masihara, waasi wakaanza kupata ushindi kwenye mapambano. Waasi wakafanikiwa kuuteka mji wa Bambari ambao ni wanne kwa ukubwa. Waasi wakafanikiwa kuuteka mji wa Bambari ambao ni wanne kwa ukubwa pale Afrika ya Kati. Huu mji unapakana karibia kabisa na mji mkuu wa Bangi. Maana yake ni kwamba kama waasi wakiendelea kupambana namna hii, walikuwa wanaweza kuingia Bangi na kuipindua serikali. Hii iliwatia hofu serikali na makomando wa Wagner, na kwa hivyo wakaanza kuchukua hatua za kujihami. Habari za kiuchunguzi ambazo ziliripotiwa na majarida ya Uswizi zinasema kwamba baada ya waasi kuteka mji wa Bambari na wakiwa wanaendelea na mashambulizi kufuata mji mkuu wa Bangi, kama kujihami, ndege mbili kubwa aina ya Tupolev Tu-154 zilisafirisha zaidi ya makomando 1000 wa Wagner Group kutoka nchini Sudani kwenda Afrika ya Kati. Makomando hawa waliweka kambi maeneo ya kaskazini mwa mji wa Bangi, kwenye vijiji vya Ombela Empoko, Owaka na Boyali ambavyo vinapakana na mji wa Bambari. Hatua hii ya kuingiza makomando wapya toka Sudan kulisaidia kujiimarisha na kuwapunguza kasi waasi wasiweze kusonga mbele kuuteka mji mkuu wa Bangi. Lakini suluhisho hili la kuingiza makomando wapya toka Sudan japo ilisaidia kuwapunguza kasi waasi, lakini halikuwa zuri sana upande wa Wagner, kwa sababu kadri ambavyo walikuwa wanaondoa makomando wao nchini Sudan kuwaleta Afrika ya Kati, walikuwa wanapunguza ushawishi wao ndani ya Sudan. Ubaya ni kwamba kwa muda huu Wagner Group walikuwa pia wamepata tenda nyingine nchini Libya, Msumbiji na Madagascar. Kwa hivyo walikuwa na uhaba mkubwa wa maafisa kuweza kukidhi tenda zote hizi. Ndipo hapa sasa viongozi wa Wagner wakapata wazo mujarabu la kukaa na Rwanda kwa ajili ya kuwashirikisha kwenye hizo operesheni zao. Sasa utajiuliza kwa nini ni Rwanda na si nchi nyingine. Kipindi Jamhuri ya Afrika ya Kati wanaingia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Umoja wa Mataifa ulipeleka vikosi vya jeshi kwa ajili ya kulinda amani na kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi na kukabidhiana madaraka kutoka serikali ya mpito kwenda kwa serikali ya mtu ambaye atachaguliwa kwenye uchaguzi huo. Vikosi hivi vya Umoja wa Mataifa pale Afrika ya Kati vinajulikana kama MINUSCA. Na nchi ya Rwanda ndio wanaongoza kwa kuchangia idadi ya wanajeshi katika hivyo vikosi vya Umoja wa Mataifa vilivyopo hapo Afrika ya Kati. Rwanda ana zaidi ya wanajeshi 3,000 katika hivi vikosi vya MINUSCA. Pamoja na hao wanajeshi pale Afrika ya Kati. Pia nchi nyingine za Afrika wamepeleka askari polisi ambao wako chini ya mission hii. Na kwenye kundi la hawa askari polisi pia Rwanda wanaongoza kwa kuchangia askari 700. Vyema kukumbuka kwamba hawa maelfu ya wanajeshi walioko pale Afrika ya Kati chini ya MINUSCA hawapo pale kupambana na waasi, bali wako kwa ajili ya kulinda raia. Lakini kutokana na Rwanda kuwa na idadi kubwa zaidi ya wanajeshi pamoja na askari polisi kuliko nchi nyingine, ikatokea wakawa wamejilimbikizia ushawishi mkubwa sana ndani ya Afrika ya Kati, hasa kwenye mamlaka za ndani. Pale Afrika ya Kati wana mfumo wao wa tofauti kidogo wa kiutawala. Nchi yao imegawanywa kwenye maeneo ya kiutawala ya aina mbili. Kuna maeneo yanaitwa Kadoro Komanda Kota. Haya yapo 16. Ni kama majimbo hivi, lakini mfumo wake wa kiutawala ni tofauti kidogo.
Halafu kuna eneo linaitwa Kota Gibata. Hii iko moja tu ambayo ni mji mkuu wa Bangi. Hii ndiyo inashikilia serikali kuu. Mfumo huu wa kiutawala unafanana kabisa na nchi ambazo zimegawanywa katika prefectures, ambazo zinakuwa zinaongozwa na prefect kama gavana hivi, ambaye anakuwa na General Assembly. Mfumo wa namna hii unawapa mamlaka makubwa local authorities kuamua na kuendesha mambo yao pasipo kuingiliwa na serikali kuu. Sasa kutokana na Rwanda kuwa na idadi kubwa zaidi ya vikosi vya jeshi na polisi, wakaibuka kuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye hizi Kadoro Komanda Kota. Na kwa muda mrefu hizi local authorities walikuwa wanafanya kazi na Rwanda katika namna ya kwamba Rwanda alikuwa anatumia ushawishi wake kuingiza askari wa ziada na wanajeshi nje ya mpango wa MINUSCA kwa ajili ya kutoa huduma za ulinzi kwa hizi local authorities. Wanyarwanda hawa walikuwa wanalinda migodi midogo midogo kwenye hayo maeneo, pamoja na kufanya VIP protections hata kwa hao prefects wa maeneo husika. Hili la Rwanda kutekeleza majukumu hayo kinyemela lilikuwa linafahamika kwa uzuri kabisa pale Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwa hiyo ilipokuja kutokea kwamba waasi wa Anti-Balaka wamefanikiwa kupushi kwa mapambano na kuonyesha dalili ya kufanya jaribio la kuteka mji mkuu wa Bangi, ndipo pale nikasema kwamba Wagner Group wakasafirisha zaidi ya makomando 1000 toka Sudani kwa ajili ya kuongeza nguvu hapo Afrika ya Kati na kisha kuwadhibiti waasi. Lakini hatua hii haikuwa endelevu kwa sababu kadri ambavyo walikuwa wanaondoa komando wao toka Sudani kuwaleta Afrika ya Kati, maana yake ni kwamba walikuwa pia wanapunguza ushawishi wao ndani ya nchi ya Sudan. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji suluhisho la dharura ambalo litakuwa bora zaidi kuliko kuondoa komando wao kwenye nchi nyingine ambako nako huko walikuwa na operations. Na ndipo hapo wakafanya makubaliano na Rwanda ili kushirikiana nao katika hizo operesheni zao. Kwa hiyo nikijibu lile swali la kwa nini Wagner Group wanatumia makomando wa Rwanda na si nchi nyingine, jibu ni kwamba ni sababu Rwanda tayari alikuwa anafanya kazi kama hiyo kwa makubaliano na Kadoro Komanda Kota, yaani hizo local authorities za Afrika ya Kati kuwapatia huduma za ulinzi. Kwa lugha nyingine ni kwamba Wagner Group wao walikuwa na makubaliano na serikali kuu na rais, wakati wa Rwanda wao walikuwa na makubaliano na local authorities na mini tuko pamoja. Kwa hivyo Wagner Group na Kagame wakafikia makubaliano. Kagame akaanza kuingiza mamia ya special forces ndani ya Afrika ya Kati nje ya mpango wa MINUSCA. Hivi vikosi vya special forces vipya ambavyo Kagame alikuwa anaingiza Afrika ya Kati safari hii vilikuwa chini ya mpango wa Wagner Group. Kwa hivyo kuanzia mwaka 2020 komando wa Kagame wanafanya operesheni za pamoja na Wagner Group pale Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kumbuka kwamba hizo operation ambazo wanazifanya ni za nje ya mpango wa Umoja wa Mataifa. Hii ni tenda maalum kati yao na serikali ya Afrika ya Kati. Na kwenye hizi operation komando wa Rwanda wameonyesha umahiri wa hali ya juu sana. Ndani ya wiki chache baada ya makomando wa Rwanda kuanza kufanya operation za pamoja na makomando wa Wagner Group, mafanikio makubwa yakaanza kupatikana. Walifanikiwa kuukomboa mji wa Bambari ambao ulikuwa umetekwa na waasi ambao walikuwa wanajaribu kuingia mji mkuu wa Bangi kama ambavyo nilishaeleza. Lakini pia moja ya mafanikio makubwa yaliyotokea mwaka juzi Februari, ambapo komando wa Rwanda na Wagner walifanikiwa kukomboa toka kwa waasi mji wa Bosembele, Boa, Beloko na Bossangoa. Mwezi Mei, Juni na Julai mwaka juzi Wagner Group pamoja na komando wa Wagner wakaongoza mapambano makubwa zaidi kukomboa miji mingine mingi na kisha kudhoofisha waasi kwa kiasi kikubwa. Hii kazi bado ingali ikiendelea. Na pamoja na hayo, sasa hivi makomando wa Kagame pia wamepewa jukumu la kulinda VIPs wa Afrika ya Kati. Wagner wenyewe wamejikita mahususi zaidi kwenye kumlinda rais, wakati komando wa Rwanda Wanamlinda rais wa bunge la Afrika ya Kati. Halafu kuna kikosi mchanganyiko cha komando wa Rwanda na Wagner Group ambao wanamlinda Felix Moloua ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwenye kipindi hiki hiki pia ndipo ambapo kuliibuka wapiganaji wenye msimamo mkali katika maeneo ya mpaka wetu na Msumbiji. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.